Pia tukipangana mambo ya chama chetu, tukipangana vile tutafanya kazi na Wakenya wengine. Na hasa kazi kubwa inafanyika hapa ni kupanga vile hii Kasongo ataenda nyumbani. Mkiona mimi niko hapa ni kazi ya Kasongo ninapanga. Najua wengine walikuwa nasema sasa Riggy G ndio anasukuma hii Kasongo, sasa ameenda 45, hii Kasongo si atanona tena. Nasema hapana, sasa ndio tunampangia. Kwa hivyo ile kazi yote iko hapa, mnaniona niko na watu usiku na mchana, ni kazi ya vile tutafukuza Kasongo aende nyumbani, because he is bad for the country. Hasa Nairobi watu wameumia. Unajua huyu Kasongo nilipokubali kumuunga yeye mkono, tulikubaliana ya kwamba serikali ambayo tutaunda, mambo ya ubomoaji haitafanyika kwa serikali yake. Mambo ya kuondoa watu pahali wanakaa haitafanyika. Alipoingia ofisi akapinduka, akageuka. Akatuma watu huko Kariobangi, wapi Ruai, kila pahali. Akalete matrakta, akaanza kubomolea watu. Akashikana na hii kijana anaitwa Sakaja. Wakashikana kuhangaisha wafanyabiashara Nairobi. Alikuwa anataka kufukuza watu huko Marikiti Market. Mimi mwenyewe siku wamenifukuza, ile shitaka moja niliwekewa pale kwa bunge ni kwamba nilipuuza agizo la Kasongo kufukuza watu Marikiti Market. Ile shitaka ingine ilifanya nifukuzwe, nilikataa ubomoaji ya manyumba ya watu jijini Nairobi. Yeye wakishikana na Sakaja wamehangaisha biashara ya matatu. Tunapoongea saa hii mtoto wa Ruto ameingilia biashara ya matatu. Ameanza kuchukua ile mashimo yote anataka kuchukua. Huyu William Ruto anasema akichukua serikali atapiga matatu marufuku. Hiyo biashara achukue na watoto wake. Kama kuna watu wako hatarini, huyu William Ruto akirudi ni watu ya jiji ya Nairobi. Na ndio lazima tufanye juu chini, William Ruto na Johnson Sakaja wote waende nyumbani. Huyu William Ruto ameharibu Nairobi wakiwa na Sakaja na kuleta wahuni goons. Goons wamehangaisha watu Nairobi. Mpaka sasa wamefika pahali wanaingia kwa hoteli watu wakikula. Wanapora hao mali na wanatoka wanaenda. Polisi akiulizwa anasema ati polisi hawezi kuwa kila pahali. Lakini Ruto ndio ameleta goons wakiwa na Sakaja na huyu kijana yake huyu anaitwa Murkomen, ya kwamba hao goons wakimaliza kazi wamepewa na Ruto watafanya kazi gani? Si watahangaisha wananchi? Ruto mwenyewe akitembea jijini Nairobi siku hizi anatembea na goons. Wanapora watu mali akiwa anaangalia. Hawa goons William Ruto ameleta jijini Nairobi, wakimaliza ile kazi amewapatia ya siasa, wanaendelea kuhangaisha watu ya Nairobi. Hao goons William Ruto walipanga wakatupiga kanisani pale Mwiki, wakiongozwa na ile MCA ya Umoja One anaitwa Ronaldo, si ndio? Siku tulikuwa pale Kariobangi, huyu MCA wa ile area iko hapo karibu na nyinyi hapo Mathare, alipanga watu hapo wanakuja kuhangaisha watu. Siku kumekuwa na shida Nairobi, Ruto na huyu Sakaja wamepanga goons kuharibu mali, na sana sana wana target mali ya Wakikuyu. Na mimi sijui Ruto wako na shida gani na Wakikuyu, kwa sababu hao ndio walimpigia kura akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na ndio uliona hivi majuzi tarehe 25 walikuwa wamepanga njama ya kuua watoto na kumaliza mali ya watu jijini Nairobi na hapa Mlima Kenya. Na mimi nikachukua nafasi nikauliza Wakenya wote wakae nyumbani wasiende kwa barabara. Na mimi nataka niseme asante kwa sababu hao Wakenya walinisikiza. Mimi sio kiongozi naweza peleka watu kwa vita wakauawe. Mimi sio kiongozi naweza peleka watu mali yao ikaharibiwe. Mimi ni kiongozi ambaye nitaongoza Wakenya kwa amani na nitawaongoza kumuondoa William Ruto kupitia kwa debe. Sisi hatutapigana na William Ruto kupitia vita.
Na sisi hatuna haja na vita na yeye na kwa barabara. Sisi tunataka tuandikishe kura next year. Kura ndio nguvu yetu, tumfukuze kikatiba aende nyumbani. Na Ruto akienda nyumbani waende pamoja na huyu Sakaja. Na ile shida iko Nairobi, mimi nataka nikubali makosa mingi ni yangu. Mimi ndio nilete huyu Ruto nikamtetea. Mimi nikatetea huyu Sakaja. Nimesikia Ruto akijigamba juzi ati alijilete hapa. Ye, si Ruto mlikuwa na shida na yeye? Si mimi ndio nilimsafisha? Si alikuwa na damu ya 207? Si alikuwa na damu ya Kiambaa? Nikaambia nyinyi ameokoka. Nikaambia nyinyi amekuwa mtu mzuri. Sasa yeye unajua mimi alinidanganya na Biblia. Na unajua mimi ni bwana ya pasta. Sasa mtu akisema ameokoka na mimi bwana ya pasta, sasa ni sawa sawa. Si alitudanganya na Biblia? Lakini tumemjua. Sasa nani aliua watoto ya Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi mguu? Sasa huyo ni mtu mnaweza pigia kura? Mtu ambaye anasema watoto wauawe, anasema wale bado kufa wapigwe risasi ya mguu wakuwe viwete. Huyo ni kiongozi anaweza chaguliwa na mtu yeyote? Kwa hivyo tuko na kibarua. So mimi niseme nikimalizia, mambo ya vyama vya ushirika, cooperatives. Tuko na cooperatives ndani ya Kenya. Nilikuwa naangalia hapa asubuhi, kwa sababu tuko na cooperative society 25,000 ambaye iko na members 14 million members. Hawa 14 million members kwa jumla wamefanya savings ya 1.8 trillion. William Ruto anamezea hiyo pesa mate. Unajua pesa aliongeza pesa ya NSSF. Watu walikuwa wanatoa 200 akaongeza mpaka 6%. Hiyo pesa amechukua amepeleka kwa budgeted corruption. Ndio pesa ametumia amepeleka ati kujenga Mau Summit Rironi Mau Summit Road. Hapo anakula hongo ya bilioni 7. Hiyo pesa amechukua ingine kununua Kenya Pipeline. Hapo amekula hongo karibu ya 30 billion. Sasa amekula pesa yote ya Kenya imeisha. Sasa ile pesa anapangia ni 1.8 trillion savings ya wafanyikazi ya cooperative societies. Na ndio alikuwa ametuma hii Kindiki, hii mtu anaitwa Soprano. Si ndio? Si mnajua hii Soprano? Si ni Bonoko? Kuna mtu alichagua yeye? Mnamjua yeye? Muko na haja na yeye? Sasa alituma hii Bonoko to test the waters. Ati oh, hii pesa ya SACCOS wacha tuweke iende kwa infrastructure sijui nini. That is budgeted corruption. Mimi nataka kuambia wafanyikazi wa Kenya, William Ruto tayari has raided your payslip. Amehangaisha wafanyikazi. Ametoa pesa amepeleka NSSF, anaizibia huko. Amechukua ingine amepeleka housing, anaibia huko. Sasa.